Alhamisi ya tarehe ya 31 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025, mtazamaji wa News Update Media na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Ongea Nasi, kipindi pendwa kabisa kinachoangazia masuala mtambuka kwa maana ya masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, lakini hasa katika wakati huu ambapo taifa likijiandaa sasa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Hapa utapata wasaa wa kusikiliza mahojiano na wadau watiania, lakini pia wagombea, utapata wasaa wa kufahamu historia zao, lakini pia sera zao na dhamira zao, kwa nini wameamua kugombea. Yote haya utayapata kupitia kipindi hiki cha Ongea Nasi. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, lakini leo hii katika kipindi hiki tumetembelea katika jimbo hili la Ilemela na hapa nakutana na aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Ilemela kwa maana ya Daktari Angeline Sylvester Lubala Mabula ambaye ametawala kwa takribani miaka 10 mfululizo, lakini sivyo bahati, jina lake halijapata kurudi wakati huu ambapo uteuzi wa majina ya wagombea umepitishwa hivi karibuni na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tumefika hapa kuweza kuzungumza naye tuweze kufahamu anazungumziaje mapokeo ya matokeo haya, lakini pia anawaambia nini Watanzania, lakini pia wananchi ambao walikuwa akiwaongoza katika jimbo hili la Ilemela. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, lakini nyuma ya kamera ni Dice TZA. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Majina yako tafadhali, ili mtazamaji anayekutazama hivi sasa aweze kufahamu vizuri.
Okay, na kama ulivyonitaja naitwa Angelina Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela ninayemaliza muda wangu tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Kwanza nimshukuru Mungu kwa fursa ambayo nimeipata kutembelewa nanyi, na nimshukuru Mungu pia kwa mchakato ambao umekamilika hivi juzi tarehe 29, ambako ndiko majina ya wagombea yalitajwa rasmi kwa nchi nzima ikiwemo na jimbo la Ilemela. Namshukuru Mungu pia kwa utumishi ambao nimetumikia jimbo hili la Ilemela nikiwa kama mbunge, lakini pia nilibahatika kuaminiwa na serikali kwa maana Mheshimiwa Rais. Nimekuwa naibu waziri kwa miaka takriban miaka 6, alafu pia nimekuwa waziri wa ardhi kwa takriban miaka 2 na zaidi. Kwa hiyo jumla niko nimefanya kazi kama miaka 8 ndani ya wizara moja ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Kwa hiyo hapo natoa shukurani za dhati kwa serikali kuniamini, Mheshimiwa Rais kuniamini. Si rahisi kwa wizara kama ile kukuta waziri anakaa kwa miaka 8 mfululizo bila kuangalia nafasi ulikuwa naibu waziri au ulikuwa ni waziri, lakini kuwa kwenye wizara hiyo mara chache sana. Wengi aliyekaa sana kwa kumbukumbu yangu ni waziri ambaye tulifanya naye mimi nikiwa kama naibu wake, maana nilimkuta alikuwa kipindi cha nyuma cha 2010 15, mimi nikaingia 2015 na tukakaa naye, ni kama alidumu kwa miaka 6 akiwa waziri wa wizara ile. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu pia kwa sababu lile ni dude. Ukisikia katika yale mawizara makubwa, lile ni dude hasa. Ukiweza kumudu na kuweza kufanya kazi kwa kipindi chote hicho bila kuwa na changamoto kubwa kiutendaji, unamshukuru Mungu.
Mheshimiwa, tumeona mchakato wa uteuzi wa majina haya. Bila shaka jina lako si miongoni mwa yale ambayo yamerudi jimboni. Pengine Watanzania wanatamani kufahamu sasa, kwanza umeyapokeaje matokeo haya, lakini unazungumziaje mchakato huu kwa ujumla wake?
Mimi kama mwana CCM kwanza namshukuru Mungu hata kwa kuweza kupata ile fursa ya kuchukua fomu, ukachukua, ukapeleka, ikapitia mchakato wa vikao vyote, kwa sababu vikao vilivyopita ni vingi, vimeanzia wilayani, vimekwenda mkoani mpaka taifani, na mpaka matokeo yalipokuja kutoka kati ya wagombea 27 yakarudi majina 9. Kwangu mimi namshukuru Mungu kwa sababu wana CCM ni wengi na wengi wana sifa za kuwa viongozi. Changamoto inakuwa nafasi ni chache. Kwa hiyo hata kwenye uteuzi walivyoteua wale waliokuja wote wana sifa za kuwa wabunge kama nilivyokuwa mimi. Kwa hiyo naheshimu maamuzi ya vikao kwa sababu sio maamuzi ya mtu mmoja, ni maamuzi ya vikao. Wana vigezo, wana sababu mpaka wamefikia hatua hiyo. Kwa hiyo maamuzi yanapotoka kwenye kikao unayapokea na unashukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa hili, kwa sababu pia umefanya kazi vizuri, hata unapokwenda kuondoka uko salama katika kazi yako. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Lakini la pili, katika uteuzi huu pia nasema waliochaguliwa wengi pia wanaweza wakafanya kazi hii, na na imani kwa sababu ni kupokezana vijiti, Nina imani kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya katika jimbo la Ilemela kwa ujumla, tulikoanzia, kwa maana tulipokuwa, tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Nina imani yeyote atakayekuwa amependekezwa katika kura za maoni afu akateuliwa, manake ni kwamba atakuja aendeleze pale tulipoishia, kwa sababu maendeleo ni mchakato, na katika maendeleo lazima pia utaangalia kipi. Japokuwa anaweza akaja na vipaumbele vyake, kwa sababu mtu unapoingia ofisini lazima pia uwe na vipaumbele, lakini mwongozo wetu mkubwa ni kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, itakuwa imeelekeza mambo gani ya kufanya. Kwa hiyo nina imani yeyote atakayeteuliwa kwenda kupigania dola, kwa maana ya kwamba atasimama kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, atasimama kama CCM tukiwa katika ushindani na vyama vingine, basi atakwenda kuifanya ile kazi ambayo iko katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini pia atakuwa na vipaumbele vyake, anaweza pia akaangalia tulipoishia akaendelea. Yote bado ni maamuzi ya kwake atakayekuwa ameingia.
Mapokeo ya watu ambao ulikuwa ukiwaongoza walikuwa na imani na wewe takriban miaka 10, wameendelea kukuamini ukiwa kama mbunge wa jimbo hili. Wao wameyapokeaje kwa ujumla wake?
Kwenye mapokeo huwezi kujua hisia za mtu, kila mmoja anakuwa na hisia zake, kwa sababu wengi wanasema, wanapiga simu, kila mmoja ana hisia zake, lakini ni kiasi tu cha kumwelewesha, kwa sababu mwingine anasema kwa nini jina halikurudi na nini, unamwambia hapana, ni taratibu za vikao, napokea kama ilivyokuja, kwa sababu wote ni wana CCM na yeyote atakayesimama pale anaweza akaifanya kazi ambayo mimi nimeifanya. Kwa hiyo ni kataharuki kapo kadogo, kapo of course, kapo wengi unaona wanakuja na nini, wanasikitika, unawatuliza. Sasa mimi nimekuwa wa kutuliza badala ya wao pengine kuona mtu anakuja kupa pole na nini, namwambia wala hii sio jambo la kupeana pole, ni kupongezana, kwa sababu tulipofikia kila mmoja ni shahidi, tumefanya kazi kubwa. Kwa hiyo najaribu kuambia tu wakae, watulie, wafike kwenye mikutano ambayo watakwenda kusikiliza watiania ambao wako sasa wanajinadi, ili waweze kupata pia mwakilishi mzuri. Kwa hiyo wala hakuna taharuki yoyote nyingine kubwa ambayo pengine naweza kusema imekuwepo kubwa. Ukimtuliza mtu anatulia, japokuwa wengi walikuwa kidogo, lakini naambia hapana, huu ni utaratibu wa kawaida. Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake, kina kanuni zake. Kwa hiyo unalotaka wewe sio ambalo chama kinataka. Kwa hiyo tunapopata maelekezo na maamuzi ya vikao lazima tuheshimu, na ndicho hicho ambacho nilikuwa nikiwaambia sana.
Bila shaka kuna mambo yalikuwa yamesalia na ulikuwa unatamani zaidi ndoto yako ifike sehemu fulani, ndio maana ukaamua tena kuomba ridhaa kwa wakati mwingine tena. Huoni kama hii imekata matumaini hivi?
Haiwezi kukata matumaini kwa sababu serikali ni hiyo hiyo ambayo itakwenda kuendelea kushika madaraka. Sina wasiwasi kwamba labda inaweza ikaingia serikali nyingine, na kama yalikuwepo kwenye mpango, manake serikali ni ile ile moja. Kwa hiyo nina imani atakayeingia lazima pia ataangalia wapi ambako anaweza akaendelea kama nilivyosema mwanzo, na anaweza akaja na vipaumbele vyake. Kwa hiyo pia bado ni jambo lile lile, lakini pia hata walioko kule wananchi ambao tulikuwa tukifanya nao watamkumbusha tu, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo na yeye pia kama kiongozi kwa nafasi atakayokuwa amechukuliwa, nina imani pia atasikiliza wale walompa ridhaa ya kuwawakilisha wanasema nini au wanataka nini, kwa sababu kwa Ilemela tulivyoijenga kwa sehemu kubwa mahitaji au miradi ilikuwa inaibuliwa kutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo wao wenyewe ndio hasa wanakuwa ni wachochezi wa maendeleo. Kwa hiyo na yeye kama ataingia akiweza kukaa nao vizuri, akiwasikiliza vizuri, msukumo wa maendeleo unaweza ukatoka kwa wale anaoongoza, au yeye mwenyewe akaja na fikra mpya akaweza kushawishi wananchi wakamsikiliza na wakasonga mbele. Kwa hiyo hakuna litakalokwama.
Naam, ni Daktari Angeline Sylvester Lubala Mabula ambaye alikuwa mbunge wa jimbo hili la Ilemela kwa takribani miaka 10, lakini kama ambavyo nimekuambia, isivyo bahati jina lake halijapata kurudi tena kwa wakati mwingine, kwa maana ya kwamba kupata ridhaa tena ya kuwaongoza wananchi wa jimbo hili la Ilemela. Mtazamaji wa News Update Media, kumbuka hii ni Ongea Nasi na ni nafasi nzuri kwelikweli kwa wadau wa wagombea, lakini pia na watu wengine ambao wanatamani kuzungumza nasi, kuzungumza na Watanzania, basi unaweza kupata wasaa wa kuzungumza nasi kupitia kipindi hiki cha Ongea Nasi. Wakati huu tupate tangazo kwa ufupi, lakini baadaye tutarejea hapa. Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Ongea Nasi. Mheshimiwa, unakwenda sasa Kwa maana ya kwamba jina halijarudi, lakini tunafahamu ulikuwa mbunge wa jimbo hili kwa takriban miaka 10. Pengine yapi ambayo yanaweza yakasalia sasa kama ukumbusho kwa watu wa Ilemela kwa yale ambayo umeyafanya kwa takriban miaka hii 10?
Kwa kweli kwanza swali lako ni zuri sana. Ni mengi yamefanyika, mengi mengi mengi. Yaani kwa muda ambao umeusema hapa bado tunaweza tusiaguse yote, lakini nitajaribu kugusa kwa uchache yale ambayo inaweza kuwa ni kumbukumbu yangu nzuri katika uongozi. Na loweza kuanza nalo la kwanza ilikuwa ni miundombinu ya barabara. Wakati naingia madarakani, Ilemela ilikuwa kama imefungwa hivi, kwa sababu njia za kwenda toka eneo moja kwenda lingine hazikuwa nyingi za kuweza kufikia maeneo. Kwa mfano, habari ya kwenda Kayenze, tulikuwa tunatumia barabara moja ya airport Gombe Kabangaje unafika Kayenze. Maeneo ya kutoka Kahama kwenda kule Kayenze kidogo kulikuwa kumefungika. Ukitoka ukipita Ilalila labda ukaingilie pale Igogwe uende zako mpaka Sangabuye, barabara hazikuwepo, lakini kulikuwa na njia kama vile za ng'ombe, za kupita ng'ombe. Kwa mimi jambo la kwanza ambalo nilianza nikasema ili kuweza kufikisha maendeleo kwa haraka, tulianza na kufungua barabara. Na tumeanza katika kufungua barabara zile. Nimshukuru sana katibu wangu wa mwanzo, katibu wa mbunge tuliokuwa naye na ndiye alikuwa kampeni manager wangu, Harry James, ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Iringa. Yes. Tulianza programu hiyo katika kuwashirikisha wananchi, mnazungumza nao, wanatoa maeneo, tunapitisha barabara. Na bahati nzuri tukakuta maeneo mengine kulikuwa na barabara za mkoloni, kwa sababu unafika mahali ni vichaka, lakini unakutana either culvert au daraja ambalo limezibika. Kwa hiyo pia hata kufungua njia zingine ilikuwa ni rahisi sana, na wananchi walitoa ushirikiano sana. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja ambalo naweza kusema tumelifanyia kazi vizuri na tumefanikiwa sana. Sasa hivi Ilemela inakuwa kwa kasi kwa sababu maeneo yote yanafikika, wala hayana shida sana. Na upande wa lami tulikuwa na kilomita 5 ambazo zilikuwepo katika barabara zetu hizi za Ilemela, lakini sasa hivi tuna kilomita 43 kwa zile barabara za TARURA. Ukija barabara za TANROADS tunayo kilomita 18 ile ya kutoka VETA kuja Igombe Checks ambayo mpaka sasa imeshafika Shibula pale kama kilomita 14 na point hivi. Kwa hiyo bado zimebaki kama kilomita 4, maana ile barabara ni kilomita 18.2. Haikuwa na lami. Kwa hiyo ile nayo pia ni moja ya mafanikio ambayo tumeweza kufanikiwa katika harakati hizo. Lakini kuna hii barabara ya kwenda airport. Mwanzo ilikuwa na njia moja, lakini baadaye ilipanuliwa ikawa na njia 4. Nadhani ile imefanyika katika kipindi ambacho tumeingia pia madarakani. Kwa ukiangalia kuna maeneo ambayo ya miundombinu ambayo yamekwenda vizuri. Lakini ukiangalia Kirumba hii, ukiangalia maeneo ya pale Nyamanoro ukiwa unapandisha kwenda Mji Mwema kule, barabara zile zilikuwa ni vumbi, lakini sasa hivi ziko vizuri. Ukiangalia Nyamongoro, pita Nyamadoke kwenda kule kutoka Busweru, Nyamadoke, Nyamongoro, sasa hivi ni lami imetengenezwa. Kutoka Busweru, Busenga, Coca-Cola ni lami inatengenezwa. Hii mitaa ya Kirumba hii hapa tayari mkandarasi yupo. Kwa kwenye miundombinu ya barabara tuko vizuri, na barabara nyingi zina taa ambazo zinapendeza. Hiyo ni upande wa miundombinu ya barabara. Lakini tukija kwenye miundombinu pia ya vivuko, watu wa Kayenze hawakuwa na feri ambayo ile feri inaitwa MV Ilemela. Ile imetengenezwa kipindi cha kwangu, kipindi cha kwanza kila awamu ya 5 wakati tumeingia 2015 mpaka 20. Kwa hiyo ile nayo pia ni mafanikio makubwa, kwa sababu watu wa kule visiwani walikuwa hawana usafiri wa uhakika, na wengi walikuwa wanapoteza mali zao kipindi cha upepo, watu wanazama na vitu kama hivyo, watoto wanachelewa shule. Kwa hiyo hiyo nalo ni jambo moja ambalo ni la mafanikio makubwa katika swala zima la vivuko ambavyo hatukuwahi kuwa nayo. Tukija kwenye swala la usafirishaji au uchukuzi, hatukuwa na stendi, na stendi tulionayo kila leo huwa najivunia nayo ni stendi ambayo ina miundombinu mizuri, lakini huduma zake ni zaidi ya kuwa stendi. Manake pale pia kuna maduka, shopping malls na nini, pamoja na kwamba haijatumika kama inavyostahili, lakini ikitumika vizuri, ukienda pale unaweza ukazunguka ukafanya shopping yako. Kuna hoteli, kuna benki ambazo zimetengwa pale, lakini ni stendi ya mabasi, ni stendi ya maroli, ni eneo ambapo kuna garage maroli, karakana tuseme, Maroli au mabasi yakiharibika yanatengenezwa. Kuna eneo la kutunzia mizigo, kama mizigo mtu imekuja kwa basi uhangaiki, storage iko pale pale. Lakini pia kuna jengo kubwa limejengwa kama hostel au hoteli ambayo lengo ni kwamba mtu anayetoka mbali anakuja kupanda basi pale asitoke usiku sana kule kwake, anaweza akaja jioni akalala, alfajiri akaondoka. Hiyo nayo ni sehemu kubwa ambayo tunajivunia katika swala zima la miundombinu ambayo tumekuwa nayo. Lakini ukiangalia kwenye miundombinu ya elimu, kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana, na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alipoingia kipaumbele chake kilikuwa kwenye huduma za jamii. Na huduma za jamii na ni kwamba ameanza pia hata akiwa makamu wa rais. Alilenga afya, akalenga maji, akalenga elimu. Kwa tuna shule mpya nyingi ambazo zimeongezeka hapa. Tuna zaidi ya 13 ambazo zipo shule za msingi na za primary ambazo hazikuwepo kabisa. Lakini pia tumeongeza shule nyingi kwa slogan yetu ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Wananchi walikuwa wanaibua miradi wenyewe, wakitaka shule, wakitaka kituo cha afya, wakitaka zahanati, wanaibua wao wenyewe. Then tunashirikiana wananchi, mbunge pamoja na serikali, tunakamilisha ile miradi ambayo iliyopo. Kwa hiyo tumejenga mashule mengi, tumejenga zahanati nyingi, na tumeweza kupata pia na hospitali ya wilaya ambayo hatukuwa nayo. Lakini tulikuwa na vituo vyetu vya afya vitatu ambavyo vilikuwa havijaboreshwa. Sasa hivi ukienda Karume kimeboreshwa sana na kinafanya kazi zote. Ukienda Buzuruga kimeboreshwa sana na kinafanya kazi zote. Lakini tumepata kipya cha Kayenze hawakuwahi kuwa nayo. Lakini pia pale Busweru kuna kituo cha afya kizuri tu, japokuwa hakijakamilika miundombinu. Lakini tumepata pia na kituo cha magonjwa ya mlipuko hakikuwepo. Hayo yote ni mambo ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 10 hii ambayo mimi nimekuweko madarakani. Na kilichofanya pia twende kwa kasi ni kwa sababu pia wananchi wenyewe walikuwa tayari kwa shughuli za maendeleo. Lolote wanalolianzisha wakilileta tunalipokea. Madiwani wanapitia kwenye kamati zao za maendeleo za kata, wanayapitisha, wanaleta halmashauri, ofisi ya mbunge nayo inapokea, tunayafanyia kazi. Kwa hiyo maendeleo ambayo yapo yamefanywa kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kama timu. Na mimi pia mfuko wa jimbo ambao niliupata kwa sehemu kubwa niliuelekeza kwenye miundombinu. Kwa wananchi kule hakuna jengo ambalo limejengwa ndani ya jimbo la Ilemela ambalo lilianzishwa na wananchi ambapo hakuna nguvu ya mbunge, aidha kupitia mfuko wa jimbo au kupitia Angeline Foundation ambayo hiyo ipo na tulikuwa tukifanya nayo kazi. Kwa majengo yote yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi, nguvu ya mbunge ipo. Nilikuwa napeleka tofali za jengo zima, iwe ni shule, iwe ni kituo cha afya, iwe sijui ni zahanati, iwe ni ofisi ya mtaa, iwe ni ofisi ya chama. Akiomba tofali anapewa tofali za boma lote, alafu serikali inamalizia kwa sehemu yake. Ndio maana hapo tunafanya kazi kwa utatu. Kwa hiyo hayo yote yamefanyika vizuri, ndio maana Ilemela leo naiona inapendeza.
Pengine kati ya mengi ambayo yamefanyika, ni eneo gani ambalo unahisi kabisa bado ulikuwa una haja ya kufanya zaidi, na kama umeondoka kwa sasa unatamani pengine anayekuja aanzie hapo?
Maendeleo ni mchakato, hakuna mahali mtu atakaa aseme sasa tumefikia ukomo. Kwa sababu kila kitu kinaibuka kutegemeana na hitaji, kutegemeana na ongezeko la watu. Lakini katika eneo ambalo naweza kulisema bado lilikuwa linahitaji kusimamiwa kwa karibu zaidi ni eneo la miundombinu ya barabara. Huku huwa tunapata mvua nyingi za masika, na mara nyingi kwa barabara zile ambazo ni za vumbi. Kwa mfano, mzunguko wa barabara kwa Ilemela ni zaidi ya kilomita 1900 kama na 20 hivi, lakini ambazo zinahudumiwa na serikali kwa maana bajeti ya TARURA ni kilomita 875. Sasa ukiangalia 1920 na 875 ni kama kilomita 1000 kama na 45 hivi kwa hesabu ya haraka haraka. Haihudumiwi na pesa ya serikali kwa asilimia zote. Kwa hiyo kama kunatokea uharibifu ni aidha wananchi mkamatane mtengeneze au mfanyeje, au wakati mwingine wananchi wanaanza then wanashirikisha ofisi ya TARURA wanakwenda wanasaidia. Kwa hiyo barabara nyingi zinaharibika haraka kwa sababu pia ya mvua zinazonyesha, lakini nyingi ni za vumbi na hazina hata changarawe kwamba zinaweza zikawa ni imara. Kwa kama kuna eneo ambalo nilidhani lingekuwa ni la kuzidi kuongeza nguvu ni kwenye miundombinu ya barabara, na ni eneo letu ni eneo la milima, unaliona jinsi lilivyo.
Mheshimiwa Umezungumza mengi hapa, kati ya yote ambayo umeyazungumza hapa kwamba umeyatekeleza kwa takriban miaka hii 10, pengine ni kipi ambacho kwako unajivunia zaidi ambacho umekiacha kwa watu hawa wa Ilemela?
Naweza kumshukuru Mungu. Kuna eneo, unajua Ilemela ina sehemu kubwa ya maji. 87% ya eneo la Ilemela ni maji. Nchi kavu ni 23% tu. Tuna kisiwa cha Bezi na kisiwa cha Tefu ambacho tuko nacho katika wilaya yetu. Sasa kila ambacho pia nakitamani, nilikuwa nikikitamani na kikafanikiwa, Bezi hawakuwa na huduma yoyote ya jamii, kila kisiwa pamoja na kule Tefu hawakuwa na huduma yoyote ya jamii, hawakuwa na shule. Sasa hivi wana shule, nadhani watu wameshafika darasa la 7, wamemaliza kwa mara ya kwanza, wameshamaliza. Hawakuwa na zahanati, sasa hivi zahanati ile ipo na nyumba ya mtumishi inajengwa iko pale. Hawakuwa na mawasiliano kabisa, wana mnara tayari kule, mawasiliano yako hayana shida. Lakini walikuwa na changamoto kubwa ya maji. Tayari kuna mkandarasi ambaye wakati wowote anaanza swala la kuweka maji, miundombinu ya maji katika kile kisiwa. Lakini pia umeme wanaopata ni umeme ule ambao ni wa sola, lakini ni mtu ambaye anauza. Lakini kwenye bajeti iliyopita tayari ilikuwa imeshaingizwa kuweza kuangalia uwezekano wa kuwa na ule umeme wa cable, cable kupita chini ya maji, au TANESCO wenyewe kuweza kuangalia kuweka umeme wa jua ili kupunguza zile gharama. Kwa kile kisiwa kilikuwa ni kisiwa kweli kweli. Lakini sasa hivi feri inafika, magari yanavuka, japokuwa barabara hazipo, lakini bado uwezekano wa kutengeneza barabara upo. Kwa maana ile kile kisiwa sasa yani ni mjini, sio kama kilivyokuwa sasa hivi, kilivyokuwa wakati tunaingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekaa vizuri sana. La mwisho, ukiacha Bezi, Ilemela ina milima. Wenzetu waliokuwa wanaishi milimani kama pale Kilimahewa, Ibungilo, sijui na wapi, hawakuwa na miundombinu ya vyoo. Wengi walikuwa wanachimba choo kidogo kama nchi futi 2-3, na wengine wakati wa mvua wanaachia maji taka yanatoka. Lakini tulipata mradi, watu wameunganishiwa mradi wa maji taka kutoka milimani kwenda kwenye bomba kubwa linalokusanya maji machafu, jambo ambalo halikuwahi kufanyika. Na tayari mradi huo unakwenda kuendelea tena Kirumba na sehemu zingine za Ibungilo. Ni kati ya miradi ambayo hatukuitarajia, lakini ndio imebadilisha maisha ya watu wanaoishi milimani. Sasa hivi mtu kukaa mlimani haoni kama ni shida, kwa sababu bado kuna miundombinu ya maji taka ambayo inamfanya pia akae sawa na aliyeko huku. Maji yanapanda mpaka kule. Kwa hiyo nayo ni sehemu ambayo naweza kusema ni maeneo ambayo najivunia kwamba sisi kama Wanailemela kupitia slogan ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Hayo yote yameweza kufanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tukianzia awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli ambao mimi ndo niliingia na mwendelezo wake ukaendelea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo ndo naweza kuyakumbuka kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yameshindikana lakini yaliwezekana. Lingine ambalo nilikuwa natamani kwa kiasi kikubwa liweze kukamilika ni eneo la maji. Maji tuko karibu na ziwa, lakini maji kidogo yalikuwa bado na changamoto. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha kile chanzo cha maji cha Butimba ambacho sasa kitahudumia maeneo ya jimbo la Nyamagana. Lakini pia tulikuwa na chanzo cha Capri Point ambacho kwa sehemu kubwa pia kinaelekezwa Ilemela. Lakini bado ametupa pesa zaidi ya milioni 800 kama na 59 pale kwenye chanzo kipya cha kwenye chanzo, ukarabati wa chanzo cha Igombe ambacho kilikuwepo lakini kilikuwa hakitoi maji vizuri, na sasa hivi kimeshafika zaidi ya 75% katika ukarabati wake. Na tayari walikuwa wameangalia eneo la Kabangaja ambalo nalo tungeweza kupata chanzo kingine cha maji ili kuweza kufanya maji Ilemela yawe kwa wingi, kwa sababu miundombinu ya maji kwa maana ya matenki yamejengwa zaidi ya matenki 13 ili kupokea maji na kusambaza, lakini miundombinu ya usambazaji ni chakavu, ni ya siku nyingi. Kwa hiyo hata ule usambazaji wake bado una changamoto. Kwa hiyo maji yalikuwa hayafiki katika maeneo kama ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo nilitarajia kwamba pengine tungeweza kusukuma kulipa nguvu, kwa sababu serikali yenyewe chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan walielekeza nguvu kwenye huduma za jamii ambazo nimekutajia: maji, elimu na afya. Na sisi pia katika upande huo tulikuwa tunataka pia kuona ni jinsi gani tunaweza tukapata maji ya kutosha na watu wakapunguza kelele. Kwa hiyo maji yanapatikana, lakini sio kwa kiasi kikubwa, hayazidi 80% katika jimbo la Ilemela. Na ukienda vijijini kule wako chini zaidi. Kwa hiyo Bado huduma ya maji inahitajika.
Okay. Mheshimiwa, kumekuwa na kasumba ni kama kuna baadhi ya wanasiasa wanakosa uzalendo hivi hasa wakati huu ambao wakikutwa pengine majina yao yameachwa, wanatoka labda wakati mwingine wanazungumza chochote kile. Wewe tumeona umeshukuru hapa mchakato namna ambavyo umefanyika, lakini unakuta kuna mtu anatoka anazungumza vibaya kuhusiana na mchakato, lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi, wanahama hata chama, wanaelekea kwenye vyama vingine. Pengine neno lako ni lipi sasa kwa wanachama kwa ujumla wake?
Nachoweza kusema ni maoni yangu au mawazo yangu kwa mtu ambaye pengine inatokea bahati mbaya jina lake ya kurudi, alafu anatapatapa kutafuta chama kingine, huyu anakuwa na uchu wa madaraka, kwa sababu anaweza akajihesabu kwamba yeye ni zaidi ya wengine, kwamba hata nikitoka hapa nikienda huku bado wananchi watanichagua. Kwa hiyo huo ni uchu wa madaraka. Mimi siamini katika kubadilisha chama. Ninaamini katika namna ambavyo unaweza kuheshimu miongozo, kanuni na katiba ya chama chako, kwa sababu hata utakakokimbilia wana miongozo yao, wana taratibu zao. Kwa hiyo huwezi ukafika tu ukasema sasa mimi nataka niwe fulani, huku wameniacha mimi nakuja. Hapana. Mtu wa namna hiyo ni yule mwenye uchu wa madaraka ambaye haridhiki na maamuzi ya chama au ya vikao ambavyo yeye mwenyewe ni mmoja na ni mshiriki. Kwa mimi naweza kusema kwanza, silipendelei hilo, wala siwezi kushawishi mtu afanye hivyo. Nachoweza kumshawishi ni kumwambia atulie, pengine wakati wa Mungu haujafika, ulikuwepo ukatolewa, pengine Mungu anaweza akakufungulia njia nyingine. Huhitaji kukimbilia kile ambacho wameona sasa kwa safari hii, wewe kaa pembeni na mwingine aingie. Unakuwa na utulivu tu, kwa sababu una imani ya kwamba wanaokaa katika vikao na kufanya uchambuzi wana sababu za msingi kwa nini wewe wamekuacha safari hii. Pengine wamekuacha wanategemea utafanya shughuli nyingine, au wamekuacha ili kuleta mwingine aweze naye kufanya ashiriki naye katika kusukuma gurudumu la maendeleo, kwa sababu Watanzania ni wengi wenye uwezo na wasomi wako wengi tu. Kwa hiyo ukijiona wewe ndo zaidi ya wote, unaona wenzio kila siku hawafanyi haki wewe au hawatendi haki wewe ndo zaidi, basi utakuwa na kasoro kidogo na katamaa tamaa hivi kama madaraka.
Okay, unazungumziaje swala kwamba mwanachama ametoka kwenye chama hiki lakini ameenda kwenye chama kingine na amepewa nafasi ya kugombea pia?
Hilo mimi sina tatizo nalo, kwa sababu pengine utakuwa unalenga walioingia sasa na wakapewa nafasi. Wale walikuwa ni wana CCM. Yaani wengi tu walikuwa ni wana CCM, lakini pengine wakati ule vyama vingi vinaanza, mtu akawa na tamaa ya kutaka kuona kwamba hebu ngoja nijaribu huku. Ameenda kule, amejaribu, ameona mambo hayaendi, bado anaona kumbe nyumbani ni nyumbani. Mtu anaamua kurudi nyumbani. Na mwana mpotevu akipotea akaenda akatapanya mali kule zikiisha, afu akirudi, mzazi huwezi kumkataa kwa sababu wale wote ni wana CCM. Angekuwepo labda tukisema labda fulani hakuwahi kuwa mwana CCM, lakini wengi wale walikuwa ni wana CCM, wana kadi zao pembeni walikuwa wameficha tu, lakini bado wamerudi. Unawapokea, na kama wana uwezo wa kuweza kufanya kazi wakasukuma chama kikaenda mbele, serikali ikachapa kazi yake vizuri, sioni sababu ya kutompokea. Mimi nawapongeza, na kwa sehemu kubwa wengi walioingia ni wanawake, na wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Angalia maeneo mengi, kama kuna wanawake watano sita, mwanamume anaweza akawepo mmoja ambaye ame cross border kuja huku, lakini pia alitoka huku huku na akaenda kwingine na amerudi. Kwa mimi napongeza pia serikali kwa maana ya napongeza chama kwa maana ya kuwaona pia, kwa sababu ni watu wenye uwezo, wanaweza kusimama. Na wanawake, kila mwanamke aliposimama, uongozi wake ni tofauti na mwanamume. Kilichofanywa na mwanamke kinakwenda mara mbili zaidi ya mwanamume. Kwa mimi na imani wale kama watapata nafasi katika maeneo yale ambayo wameomba kagombea, nina imani Tanzania inakwenda kwenda kwa kasi sana, kwa sababu ninaamini katika uongozi wa mwanamke.
Ikitokea ukapata nafasi nyingine ya kuaminiwa zaidi kwenye maeneo mengine, umezungumza hapa kwamba unaweza ukaachwa kwenye eneo hili lakini ukapewa nafasi sehemu nyingine. Kwako pengine ukipata nafasi hii unaweza ukatumika.
Sina tatizo, nguvu ninazo, uwezo nao, na kama mtu atakuwa amekupa maanake amekuamini, unaweza kusaidia, nitafanya, wala haina shida. Na sasa hivi kama unavyoona, mi bado ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwa hiyo pengine nimetoka tu sio kwenye bunge kwa maana kuwakilisha wananchi, lakini bado nitakitumikia chama changu kwa ujumla. Kwa hiyo bado nguvu ninayo ya kuweza kufanya kazi.
Unapokea kila ambacho kinakuja, wala haina shida.
Mwisho kabisa, kipi ambacho utakimisi zaidi kwenye eneo hili la ubunge kama ambavyo umekuwa kwa takriban miaka 10, unaondoka sasa, kipi ambacho utakimisi zaidi?
Nitakimisi zaidi ni kile cha kuwasemea wananchi waliokuwa wamenipa ridhaa, kwa sababu mbunge ni sauti ya wananchi, na unapokuwa mwakilishi wao wanategemea uwasemee kwa yale ambayo kwao ni changamoto. Kwa hiyo nitamisi kwa sababu nitakuwa sina ile forum ya kuweza kuyazungumza, lakini bado tunaweza tukayafanya katika taratibu zingine, lakini sio kwa maana ya bunge. Lakini hicho ndio nitakachokimisi zaidi, kwa sababu unapokuwa sauti ya watu pia wanataka kuona unawasemeaje. Haya mengine utayafanya huko, lakini unapokuwa bungeni ukilizungumza na mwananchi wako anajua leo mbunge wangu alizungumza jambo hili. Huko kwingine unaweza ukalifanya na likatekelezwa, lakini si wote watakaojua kwamba wewe ndio uliyelisukuma. Tunaona eh? Kwa hiyo hicho naweza kukimisi kwa maana ya kuwakilisha wananchi wangu. Kingine ninachoweza kumisi ni swala zima la kushauri serikali, sababu mbunge pia unaishauri serikali na kuisimamia pia katika kazi zake. Kwa hiyo kama hauko bungeni, wakati mwingine sasa nitaweza kuisimamia na kuifuatilia nikiwa ndani ya chama, kwa sababu kazi ya chama pia ni kuona ilani yake inatekelezwa. Lakini katika usimamizi kule kwenye bunge ni rahisi zaidi katika swala zima la kuisimamia, kwa sababu ndiko wanakoleta mipango yao, ndiko tunakoshiriki au tulikuwa tunashiriki kama wabunge katika kuona hili hapana, liende hivi. Lakini kuna swala zima la utungaji wa sheria. Sheria zinatungwa bungeni. Unaweza ukawa unasikia mengi huko wananchi wanasema hivi na hivi, kama kuna mabadiliko ya sheria pale, na unapata la kuchomeka kwamba wananchi wetu wamesema hivi na hivi na hivi, ukawa mshirika moja katika swala zima la kushiriki.
Kwa ufupi sana, neno lako la mwisho kabisa kuelekea uchaguzi sasa.
Kwanza niwatakie kila la heri wale wote ambao wameteuliwa katika kuwakilisha majimbo yao na kata zao. Mchakato umeanza nadhani leo katika kutafuta kura za maoni. Niwatake wananchi washiriki kwa wingi kuwasikiliza sera zao na namna ambavyo wataweza kuchagua kiongozi, awe ni diwani awe ni mbunge, ambaye ataweza kusukuma gurudumu la maendeleo, si kwa Ilemela tu, lakini kwa taifa zima, kwa sababu ni uchaguzi wa serikali nzima. Lakini pia niwaombe sana wananchi kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa kuweza kumpata mwanamke rais kwa mara ya kwanza kwa kupigiwa kura. Tukumbuke Rais Samia Suluhu Hassan yuko pale madarakani kikatiba, lakini safari hii Oktoba ndio ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kama Watanzania kupiga kura kwa rais mwanamke. Kwa hiyo kiasi kile kitendo tu cha kwenda kwa mara ya kwanza kumpigia kura ni wahamasishe wa Tanzania kwa ujumla. Tumeona kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunatambua alichukua nchi hii ikiwa katika hali gani, kwa maana hata ule muda wa yeye aliyechukua kutoka kwa mwenzio amefariki, alafu wewe unaingia kuchukua madaraka hayo. Kwanza alikuwa na tension, hajui aanzie wapi aishie wapi, lakini kwa neema ya Mungu alisimama imara, ndio tuko hapa tulipofika. Kwa sasa tunakwenda kumchagua kwa mara ya kwanza kama rais mwanamke, na aliyoyafanya kila mmoja ni shahidi. Kwa mimi niwaombe tujitokeze kwa wingi Oktoba, tukafanye kazi kubwa ya kuweza kumpitisha mwanamke katika uchaguzi kwa mara ya kwanza. Ameonyesha wanawake wanaweza. Aliyoyafanya kila mmoja ni shahidi. Hata kipofu anaweza akapapasa akajua kuna kazi imefanyika hapa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na tunayemsimamisha pale. Tunachotakiwa ni kumuunga mkono aweze kuendelea pale ambapo ameishia, ili aweze kwenda sasa katika ile awamu yake sasa, kwamba sasa ndio rais wa kuchaguliwa kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wenzangu kwa wingi ambao tuko zaidi ya 51% na imani hata kwenye kupiga kura tunazidi, lakini niwahamasishe vijana, niwahamasishe wakina baba, wazee, wale wote takao ambao wenye uwezo wa kupiga kura kuanzia miaka 18 na kuendelea wajitokeze kwa wingi, kwa sababu najua wengi wameandikisha na juzi tumepewa takwimu. Kwa tunachohitaji ni kwenda kupiga kura. Yaani la muhimu ni kupiga kura. Unatoka pale unajivunia kwamba rais huyu na mimi nimeweka tiki yangu. Kwa hiyo Oktoba ni swala la kutiki tu, tunapata rais, tunaendelea na serikali kama kawaida.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Shukrani sana kwa kuungana nasi.
Nashukuru, karibuni tena.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni Daktari Angeline Sylvester Lubala Mabula ambaye alikuwa mbunge wa jimbo hili la Ilemela kwa takriban miaka 10. Lakini kama ambavyo nimekuambia Kujuza awali, isivyo bahati, safari hii jina lake halijapata wasaa wa kurudi tena katika jimbo lake ili aweze kupata wasaa mwingine wa kuongoza watu wa Ilemela. Lakini kama ambavyo umemsikiliza hapa, ameweza kuishukuru kamati ambayo imefanya mchakato mzima wa uteuzi wa majina haya, lakini pia ametoa ushauri hapa kwa wagombea wengine ambao wamepata nafasi ya kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Mtazamaji wa News Update Media, lakini pia mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Ongea Nasi, kumbuka kwamba kipindi hiki kinazungumzia masuala mtambuka, kwa maana masuala ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni, kisiasa pia, kama ambavyo tumezungumza hapa. Kwa mbunge ambaye unanitazama sasa, lakini pia diwani ambaye unanitazama hivi sasa, ni wakati wako huu wa kuungana nasi uweze kuzungumza na Watanzania kupitia kipindi hiki. Utapata fursa hapa ya kujinadi sera zako, lakini pia utapata fursa hapa ya kueleza historia yako ili Watanzania ambao unakwenda kuwaongoza waweze kukufahamu vizuri. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe, lakini nyuma ya kamera ni Dice TZA. Bye bye.